Mume wangu, vipi?
Naam, mke wangu.
Mbona mpaka sasa hivi uko hapa? Na tulikubaliana kwamba leo ungeenda BRELA kuwasilisha mizania ya mwaka kampuni yetu. Kulikoni mwenzangu?
Mke wangu, nimeshafanya. Asubuhi na mapema nimemaliza zoezi hilo.
Baba John, umeanza lini uongo mume wangu? Maana toka asubuhi uko hapa hapa nyumbani.
Mke wangu, ni kweli mambo yote sasa hivi yamerahisishwa.
Mhm.
Mizania ya mwaka inawasilishwa kwa njia ya mtandao ukiwa mahali popote pale.
Ndio.
Mimi nimefanya kila kitu nikiwa hapa hapa nyumbani na kupata muda wa kupumzika na familia yangu kama hivi.
Alafu hebu naomba niambie kuna umuhimu gani kwanza kuwasilisha mizania ya mwaka?
Mke wangu, kwanza kabisa unapowasilisha mizania ya mwaka unakuwa unatii takwa la kisheria.
Mhm. Ndio. Sawa sawa.
Pili, unaepuka ada ya ucheleweshaji wa uwasilishaji wa nyaraka. Lakini mke wangu, hii inakupa fursa ya kupata zabuni mbalimbali kutoka katika makampuni binafsi na taasisi za kiserikali. Pia mke wangu, nimewasilisha ili kampuni yetu isije kaondolewa katika orodha ya makampuni yaliyosajiliwa BRELA.
Sawa sawa, sasa nimekupata. Kwa maana hiyo, unataka kuniambia BRELA wameturahisishia kila kitu ni mtandaoni.
Ndiyo mke wangu.
Huduma zote za BRELA zote zinafanyika kwa njia ya mtandao. Wasilisha mizania ya mwaka ukiwa mahali popote. Tembelea www.brela.go.tz ili kupata huduma hii. BRELA.
Mpenzi mtazamaji, karibu tena siku nyingine hii ambapo umekuwa ni wasaa mzuri, tunakutana mara nyingi, tunajadiliana na tunazungumza mambo kadha wa kadha kutoka hapa kwa wakala wa usajili wa biashara na leseni BRELA. Na leo hii ni siku nyingine ambayo tutapata kuzungumza mambo ambayo ungependa kuyafahamu na kukufanya uzidi kuboresha zile taarifa zako au uzidi kuwa unaendana na kile ambacho kinakuwa kinatakiwa na msajili wa makampuni na pamoja na majina ya biashara. Na leo hii kwa uzuri kabisa nimemwalika Bi Leticia John Zavu ambaye tutazungumzia ni vitu gani ambavyo wewe ambaye umekwisha kusajili kampuni yako unatakiwa kwanza uvizingatie ili kusudi kampuni yako izidi kuhesabika kuwa hai, au ni vitu gani ambavyo unatakiwa uvifanye baada ya wewe kuwa umekwisha kusajili kampuni yako. Langu jina mimi ni Njwaba Mwajibe. Tumefurahi kuwepo na wewe hapa.
Asante, nashukuru kwa mwaliko.
Kwanza tungependa tuanzie hapa tu elimu mnayozidi kuitoa na kuwapatia wadau, mwitikio upoje katika kusajili makampuni?
Kwa elimu ambayo tunaendelea kuitoa kwa kutumia vyombo mbalimbali vya habari, mitandao ya kijamii, kwa kweli wadau wetu wanapokea vizuri na tunaona mwamko ambao sasa hivi wanao. Makampuni mengi yanasajiliwa. Kwa kweli sasa hivi Watanzania wengi wameamka na wameanza kujua umuhimu wa kusajili.
Ni vitu gani unatakiwa uwepo navyo?
Labda kwanza nianze kwa kusema kampuni ni nini. Mwingine atakuwa anajiuliza hao wanaongea kampuni ni kitu gani? Watu wengi wanadhani ukisema kampuni labda ni kitu kikubwa. Hapana, kampuni ni ule tu muunganiko wa watu wawili watatu ambao mmekaa mmekubaliana kwamba tunataka tufanye biashara fulani. Mnakaa chini mnatengeneza katiba yenu ambayo kwa lugha ya kigeni inayofahamika sana wanaita Memorandum and Articles of Association, ambao mtaweka mule taratibu zenu kwamba tutafanya biashara aina fulani, mtataja aina za biashara ambazo mnategemea kuzifanya, mtaeleza mule kampuni yetu inategemea kuwa na mtaji wa kiasi fulani, itakuwa na hisa fulani na kila hisa itakuwa na thamani ya kiasi fulani. Wanahisa watakuwa ni wakina nani? Labda ni mimi na kaka, kila mtu atakuwa anamiliki hisa kiasi gani? Hayo ndio mambo ambayo mtaweka ndani ya hiyo katiba. Pia mtakuwa mmeweka taratibu ambazo zitawasaidia kuwaongoza nyie ndani ya kampuni yenu. Hiyo ndio inaitwa sehemu ya Articles of Association. Labda tukitaka kumteua mkurugenzi mpya, tutatumia vigezo gani? Tutafata utaratibu gani? Mikutano yetu tutaifanya kwa namna gani? Hayo ni mambo ambayo mnakaa chini na mnaandika katika katiba yenu. Kwa hiyo ni hitaji la kwanza kabisa mnalotakiwa kuwa nalo wakati wa kufungua kampuni.
Baada ya hapo, mnaingia kwenye mfumo wetu wa usajili. Uzuri sasa hivi tunasajili kwa njia ya mtandao. Popote pale ulipo Tanzania, hauna haja tena kama ilivyokuwa zamani ufunge safari utafute ofisi za msajili wa makampuni. Kule kule ulipo unaingia kwenye mfumo wa usajili kwa njia ya mtandao, ambayo link ya kuingia unaweza ukaipata kwenye website yetu au tovuti ya BRELA, then utaweka hiyo memorandum yako ndani ya hiyo system. Baada ya hapo sasa, kama wewe ni Mtanzania, hitaji kubwa tunalolihitaji uwe na namba ya kitambulisho kile cha taifa. Ukiwa tuna namba utaiweka pale. Kama sio Mtanzania, wewe ni mgeni, tunahitaji uwe na kopi ya passport. Kwa hiyo utaweka tu pale namba ya passport, uta attach pamoja na ile kopi ya passport yako, yani hati ya kusafiria. Kwa hiyo ushakuwa nayo mahitaji na taarifa nyingine za kawaida kabisa. Kampuni yenu itakuwa mtaa gani? Je, wakurugenzi mnaishi wapi? Company secretary wa hiyo kampuni au katibu wa kampuni ni nani? Basi mnaingiza hizo taarifa kwenye mfumo. Baada ya hapo, mfumo utawapa namba ya kulipia. Watanzania wengi hawajajua jinsi ya kuandaa zile nyaraka za kisheria. Kwa mfano hicho ambacho nikisema ni katiba ya kampuni, yani memorandum, ni nyaraka ambayo imekaa kwa mujibu wa sheria. Na ukipitia sheria ya makampuni utaona kuna nakala ambayo imewekwa mule au jinsi ya kuweza kuandaa hiyo nyaraka ambayo ni memorandum, ipo ndani ya sheria ya makampuni. Sasa Watanzania wengi huwa wanaandaa bila kufuata vile vigezo ambavyo vimeainishwa na sheria. Kwa hiyo unajikuta unaileta, unaambiwa hapana, inatakiwa iwe hivi, anarudishiwa. Kwa hiyo wengi ni uelewa ule wa sheria, ambako kwenye eneo hilo nitawashauri kama hauna utaalamu wa kisheria basi muone mwanasheria ambaye yupo karibu yako, hawezi kukusaidia kuweza kupata nakala au nyaraka ambazo zimekamilika kisheria. Matatizo mengine inaweza kuwa ni jina, labda mtu kaona jina sehemu fulani naye analitaka lile lile alisajili. Kwa hiyo wengi huwa pia wanakwama kwenye eneo hilo, kwa sababu msajili wa makampuni kazi yake kubwa ni kulinda jina la ile kampuni ambalo amelisajili. Kwa hiyo ukishasajili kwa mtu mwingine, huwezi tena ukasajili jina lile lile kwa mtu mwingine, unakuwa umepoteza ile maana sasa ya usajili, kwa sababu mtu anasajili ili jina lake liweze kulindwa kisheria. Kwa hiyo ndio maana unakuta unamwambia mtu sasa, hapana, jina hili linakaribiana na jina fulani ambalo tayari limesajiliwa. Kwa hiyo tunakushauri uweze kubadilisha jina lako ili na wewe uwe na jina lako la tofauti, ili pia liweze kulindwa kisheria. Hitaji moja kubwa kabisa ni kuwasilisha taarifa ya mwaka. Kwa lugha ya kigeni inajulikana kama annual returns. Kwa hiyo ni hitaji kubwa kabisa utakapokuwa umeshasajili kampuni yako mwaka huu 2022, leo tarehe 22 Novemba, mwaka unaofuata tarehe kama ya leo, ikifika tu mwakani tarehe kama ya leo tarehe 22 Novemba, unapaswa kuwasilisha kwa msajili wa makampuni taarifa yako ya mwaka, yani annual returns. Mwingine anaweza akajiuliza hiyo annual return ni nini? Mimi sifanyi biashara. Hiyo haihusiani na kwamba umefanya biashara hujafanya. Utakapokuwa tu umesajili kampuni, sheria ya makampuni inasema una wajibu wa kuwasilisha na ni takwa la lazima. Kwa hiyo ni hitaji kubwa la kwanza au wajibu mkubwa wa kwanza baada ya kampuni kusajiliwa. Kitu kingine cha muhimu ambacho unatakiwa kukizingatia baada ya kwamba umeshasajili kampuni yako, unatakiwa kuwasilisha taarifa za mmiliki manufaa au wamiliki manufaa wa hiyo kampuni, na taarifa hizo unatakiwa uziwasilishe ndani ya siku 30 baada ya usajili wa kampuni yako. Kwa hiyo hiyo pia ni kitu cha muhimu kwa kuzingatia. Ukishasajili kampuni, hakikisha unatembelea website yetu, yani tovuti ile ya BRELA, uweze kukutana na ile link ya kuwasilisha taarifa za wamiliki manufaa.
Labda ni faida gani zinapatikana sasa baada ya mtu kuifanya kampuni yake kuwa hai kwa kuwasilisha taarifa za mwaka, lakini kutoa taarifa zile za wamiliki manufaa kama ulivyosema hapo, lakini vile vile hata kama kampuni imemaliza shughuli zake kufanya zile winding up na vitu gani vingine, ni faida gani huyu mmiliki wa kampuni anakuwa anazipata?
Kwanza kabisa, kama ulivyokwisha kusema, unaifanya kampuni yako inakuwa hai, kwa sababu ili msajili aweze kufahamu kama je, hii kampuni bado ipo hai au imekufa. Mtu ambaye hajawasilisha chochote inasababisha maswali kwa msajili, na inapokuwa hujawasilisha hizo taarifa kwa muda mrefu, kwa mfano taarifa za mwaka, inasababisha msajili aone kwamba hii kampuni haifanyi biashara, na inaweza kupelekea huko mwishoni Sheria inampa mamlaka ya kuiondoa hiyo kampuni kwenye daftari la msajili wa makampuni. Kwa hiyo kuwasilisha annual return au taarifa ya mwaka ni muhimu kabisa, ambayo inaonyesha kwamba kampuni yangu bado ipo hai na bado ninaendelea kufanya biashara. Pia kwa nini tunawasilisha hizi taarifa? Labda nimesema pia taarifa za mabadiliko ni muhimu kwa sababu baada ya kusajili kampuni, wajibu wa msajili wa makampuni ni kutunza taarifa ambazo zimewasilishwa kwake. Na sio kuwa na taarifa tu, kuwa na taarifa ambazo ni sahihi, yaani zile ambazo ziko update, taarifa ambazo ni kwa muda ule. Sasa anapokuwa hujawasilisha taarifa ya mabadiliko, inapelekea msajili anabaki kuwa na taarifa za kizamani, sio zilizopo sasa hivi, kwa sababu wajibu wake ni kutunza taarifa sahihi. Kwa hiyo anapaswa kuwa na taarifa sahihi. Kwa hiyo utakapokuwa umewasilisha, utamwezesha msajili kuwa na taarifa sahihi za kampuni yako, na kazi mojawapo ya msajili ni kuzitoa zile taarifa zitakapokuwa zinauliziwa au zinahitajika. Utakapokuwa umewasilisha taarifa zako ndani ya muda, itakurahisishia na itakupunguzia gharama. Ukichelewa tu kuwasilisha ile taarifa, muda ule ambao umewekwa ukipita, utaanza kuhitajika tena kulipa ile gharama, kujumlisha gharama ya ucheleweshaji. Kwa hiyo ni gharama ambayo inaepukika. Kwa hiyo mimi wito wangu ni kwamba nakushauri ndugu mtazamaji au wadau mbalimbali ambao mnatutizama, kuhakikisha unawasilisha taarifa zako ndani ya muda uliowekwa kwa mujibu wa sheria, ili kuepukana na gharama hizi za ucheleweshaji ambazo saa nyingine zinasababisha malimbikizo yanakuwa makubwa na kusababisha baadhi ya watu kushindwa kuyamudu na kushindwa kuendelea kuwa na kampuni ambazo zipo hai. Kwa hiyo natoa wito wale wenye makampuni ambao wamekwisha kusajiliwa, hakikisha unafuatilia ile tarehe yako ya kuwasilisha taarifa ya mwaka, unawasilisha. Umefanya mabadiliko, basi unawasilisha taarifa zako kwa msajili ndani ya muda uliowekwa kisheria.
Tunaweza tukasema hili swala la kuisha taarifa zao kwenye mfumo pia linaweza kuwa ni sehemu ya wao kufanya katika kipindi hiki.
Ni kweli kabisa, tunaendelea na zoezi la kuuisha au kuupdate makampuni ambayo yalisajiliwa kabla ya mwaka 2018, hatujaanza usajili kwa njia ya mfumo. Kwa hiyo makampuni yote ambayo yalisajiliwa kabla ya hapo au kwa njia ya makaratasi yanapaswa kuhakikisha yanauisha taarifa zake kwenye mfumo wa usajili kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo ni zoezi ambalo tunaendelea nalo, na nitoe wito kwa Watanzania wote na wote wanaotusikiliza kuhakikisha wanawasilisha taarifa hizo au kuuisha makampuni yao ndani ya mfumo wetu wa usajili kwa njia ya mtandao.
Kwa hiyo na wale ambao hawajasajiliwa kwa njia ya mfumo nao ni swala la kulizingatia.
Kabisa.
Nikushukuru sana.
Asante.
Mtazamaji, tulikuwepo naye Bi Leticia Zafu, kaimu mkuu wa sehemu ya makampuni, akituelezea kinagaubaga. Natumai elimu ulioipata umefahamu toka mwanzo ni hatua gani unatakiwa kuzifanya ili uweze kusajili kampuni yako, ni vitu gani unatakiwa kuwepo navyo, lakini hata baada ya wewe kuweza kusajili kampuni yako ni vitu gani uvifanye ili kampuni yako iweze kuwa hai. Tukushukuru sana madam, na tunatamani wakati mwingine utarejea hapa kutupatia elimu nyingine.
Asante sana, nashukuru mtangazaji.
Asante.
Asante.
Mtazamaji, kwa uzuri kabisa tukushukuru na tukuahidi ya kwamba elimu kama hii utazidi kuipata tena na tena, kwa sababu tumejipanga na tumejidhatiti kuhakikisha kwamba haupitwi na kitu. Lile swali ambalo ulikuwa nalo, natumai kwamba katika majibu ambayo yanazidi kutolewa na vipindi vinavyokuja utazidi kupata ile elimu ambayo inakuwa inatakikana. Kwa muonekano mzuri kabisa, studio imekaa vizuri kabisa na mandhari yanaonekana vizuri. Nikushukuru sana Bi Sheila Mfunami, umelifanikisha hili. Kameramani wangu Peter Tweve, asante sana. Mwandaaji na mtayarishaji wa kipindi hiki Nehemia Miayo, nawe tukushukuru kwa moyo mkunjufu umelifanikisha. Lakini msimamizi mkuu wa matangazo haya Bi Loida Andosamile, nawe tunakushukuru kwa moyo mkunjufu. Mpaka kwa mara nyingine, langu jina ni Njoba Mwaijibe. Kwa mitandao ya kijamii unaweza kutufuatilia Facebook tunapatikana kama BRELA Tanzania, Twitter pamoja na Instagram ni Brela_Tanzania, lakini vile vile YouTube tunapatikana kama BRELA Online TV.
Wakala wa usajili, biashara na leseni, wakala wa serikali BRELA, BRELA,
Asante.
Mteja wetu
tunaipa utu wa kisheria biashara yako BRELA.
sisi.